Nilikuwa nimekimbiza sadaka kulisema kuna simu zitapigwa za baraka.
Ni ulikimbiza sadaka ya nini?
Ya miujiza ambayo kuna simu za baraka zitapigwa.
Kuna simu zitapigwa za baraka.
Za baraka.
Nilitamka Jumapili.
Jumapili.
Jumapili juzi.
Ndio, saa 3 ya saa 4 usiku.
Saa 4 usiku.
Simu inapigwa kama
Nilitamka siku hiyo. Ulikimbiza ile sadaka yako.
Ndio baba. Saa 4 ya usiku simu inapigwa, nikaogopa kupokea mpaka mara 6.
Saa 4 usiku. Mara 6.
Niangalia tu hivi.
Yamepigwa ya kwanza unaangalia. Kwani unaogopa kupokea?
Nikaogopa baba, maana ni usiku na baba yupo, nikasema hii namba ni geni, sijawahi kupokea.
Na kutamkia muujiza utatokea ambao utashangaa. Na kutamkia kuna simu utakuja utashangaa shangaa, kumbe ndio simu ya baraka. Hivi na hivi kuna watu wanajua kujiunganisha kweli hapa. Yaani ukasema leo najiunganisha napokea. Hivi kuna watu wananielewa kweli? Kuna watu wanaelewa kweli? Au nikutawanyisha uondoke kama umechoka? Wangapi wanasema baba endelea. Unabarikiwa. Ninakutamkia pokea milango mingine, pokea milango. Yuko mama mume wake yuko Nairobi, anafanya kazi kwa watu. Mungu ananiambia mwakani atakuwa Tanzania akifanya shughuli zake za baraka kuliko zile za Nairobi. Anatamka kinavipokea na itakuwa. Ehe. Utaogopa kupokea. Maana ni saa 4.
Ni saa 4 za usiku.
Ukasema mzee sasa hii ni msala.
Nikabidi nipokee, ananiambia, halo, nikamwambia naongea.
Mume wake hajakwambia mbona upokee simu?
Ananiambia mbona upokee simu? Nikamwambia namba mimi sielewi. Ananiambia pokea.
Pokea.
Na pokea.
Na unajua wanaume wanapojua huyu itakuwa ni nani?
Ikabidi nipokee. Nikasikia sauti ya mama.
Huyu atakuwa ni nani? Nani? Mchepuko. Nakwambia Mungu yani sio baba tu atapokea simu za baraka, hata wewe mtapokea simu za baraka. Tena utapokea simu ambayo yani utashindwa kuelewa. Nani? Nani? Ikawaje mama?
Akasema naongea na Eliza Edward, nikamwambia ndio mama. Naongea na Eliza Edward, nikamwambia ndio.
Elias, nimetamka Jumapili.
Ndio, unaongea na Eliza.
Siku hiyo hiyo siku. Leta mikono kwa sababu kuja kuonyesha nguvu hii.
Naongea na Eliza Edward.
Kufanya kazi. Jesus name. Jesus name. Imekuwa kwako. Ehe, ukapokea simu.
Akaniambia naongea.
Kimbiza, kimbiza, kimbiza. Nataka hela kwa ajili ya keyboard. Asante. Nyosha mikono hivi. Tangu sasa kibali yako ije. Natamka ongezeka maradufu kuliko hiyo ulipo. Unapewa siku 90 za kupokea majibu na vitu ulivyotamani. Amen. Okay, ukasema
Akasema naongea na Eliza Edward, nikamwambia ndio.
ehe.
Unafanyaga
Huku.
huku Musa, kama unafanyaga kazi Musa, nikamwambia ndio. Maana kuna kitengo waga nishawahi kuisomeaga. Sasa anasikiliza, nikamwambia ndio.
Mume wako amekaa ametega sikio ni mchepuko huyu.
Akaniambia Eliza, wewe umechaguliwa na mratibu afisa elimu wa Oldurumeti.
Umechaguliwa.
Umechaguliwa, kuna semina ambayo utaenda siku 7 Olastigade. Kweli baba, nilimshukuru Mungu sana.
Ulimshukuru Bwana.
Nilibaki kulia sana.
Natamka kama una imani utapokea simu ya baraka. Yaani ukasema napokea simu ya baraka. Wangapi wanaamini watapokea simu za baraka? Maliza mwanangu niondoke.
Kweli baba, namshukuru Mungu sana kwa sababu hiyo nafasi mimi nililia kwanza.
Ulikuwa unaitamani.
Nililia sana kwa sababu nina cheti hapo ndani.
Oh, imelala tu.
Sana.
Natamka una vyeti, unafanya na chochote kikanyanyuka kufanya kazi. Natamka una nyota ya biashara inyanyuke kufanya kazi. Natamka nyota na kibali chako kinyanyuke kufanya kazi. Sasa cheti kimepata thamani.
Ndio baba.
Ilikuwa hakina thamani.
Hakina baba.
Kimefungiwa tu sandukuni.
Hakina baba.
Na kutamkia fani yako ing'ae. Ngoja, ngoja, kuna watu wanashangaa. Natamka ndani ya siku 90 kuanzia leo, kuna watu watatoka mikoa na mikoa, fani zao zitapata kibali. Sema napokea. Kwa ajili ya nini? Kinanda kwa kawe maadui wa Mungu na wategua na kuwaangusha katika ulimwengu wa roho. Pokea vipawa na macho ya kuona. In the mighty name of Jesus. Kwa hiyo umemshukuru Bwana, kipawa chako kimerudishwa.
Nina furaha sana baba.
Una furaha sana.
Simame, nishukuru Mungu.
Unasema tu simshukuru.
Nina furaha kuanzia jana leo.
Kuanzia jana leo na umechaguliwa.
Kabisa. Sana baba.
Cheti chako kimepata thamani.
Kabisa.
Nani amefanya?
Bwana.
Na kutamkia sio cheti tu, Mungu akakupaize. Pata kibali zaidi mbele ya hao watu utakapoenda kule. Nenda kapenye ili umtukuze Mungu zaidi.
Imekuwa in Jesus name. Okay, Mungu akubariki. Asante. Unanishika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kinanda. Mungu akutunze. Natamka penya kila kitu unachokiwaza kukifanya pale nyumbani au kokote pale. Natamka ukombozi umeanza kwa watoto wako. Naona shilingi 200. Kijana wako wa kwanza yuko wapi? Anafanya kazi gani?
Anaendesha skaveta.
Anaendesha sifaketa. Inaitwa nini?
Skaveta.
Sikafeta. Okay, mimi sijui. Okay, sasa umecheka. Unajua, acha nisongee. Kwa hiyo naona shilingi 100 kwenye kopo. Kwenye kopo namuona bibi anayechezesha hii shilingi 100 ni mwanamke. Akichezesha anasema atafukuzwa. Kijana wake anafanya kazi lakini hana amani. Kuna saa anakosa amani. Anakosa amani alafu pesa hazifanyi kazi kwenye mikono yake kama inavyotakiwa. Anatumia nguvu nyingi lakini hapenyi kama wengine. Huyu hapa anajitahidi ndio, lakini huko anakoelekea anazimishwa. Naona noti ya shilingi 200 ambayo imeshikiliwa mahali.
Ilikuwa imechukuliwa na mama mmoja. Ilikuwa imechukuliwa na mama mmoja.
Usimtaje mtu jina. Nasema aliyechukua nyota ya mtoto wako kwa njia yoyote, moto umwakie. Jamani, kimbizeni basi nani? Nishikeni hapa shilingi ngapi naye? Shilingi ngapi naye? Na 100,000 hapa na ngapi? 125,000 bado shilingi ngapi? Bado shilingi ngapi? Njoo nishike mkono. Nataka kwa ajili ya kwenda kununua keyboard. Si unataka uzima? Asante. Ni kwako. Natamka nguvu za Mungu zikupaize na kutamkia neema mwaka huu na mwakani. Kuna vitu umetamani kwa muda mrefu, na kupa hatua moja zaidi, penya. Imekuwa katika jina la Yesu. Amen. Natamka, umetokea wapi? Mindemo. Unafanya nini? Ni mwanafunzi? Wala ngapi? Uko chuoni. Mwaka ngapi? Okay, unarudi unaendelea sasa hivi? Okay, na kutamkia kupitia sadaka yako na mbegu yako. Mungu anakwenda kukupa nafasi unayotaka. Nimetegua mitego yote iliyoko mbele yako. In Jesus name. Imekuwa. Jamani, kuna mwingine cha tuondoke? Kuna mwingine cha kukimbia basi? Mzee, umekuja kuniunga mkono. Wewe umebarikiwa. Tangu mke wako yuko wapi? Tangu umekanyaga madhabahu umeona nini? Hujawahi kutushuhudia na wewe. Hebu nipe ushuhuda kidogo. Jamani, sina watamu. Kimbia, kimbia, kimbia mwanangu. Wale ambaye hawanishiki mkono wanyanyuka waende nyumbani. Wale. Nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka kweli, nyanyuka, nyanyuka. Alafu wale ambao wanashika mkono wanyanyuka, watu wanashika, tuondoke, tunawabariki waondoke. Nyanyuka basi nikutamkia baraka. Angalia tu watu wataki kuondoka. Jamani, imekuwa giza. Baba, wewe tangu umekuja umeona neema kwenye